Popote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami. Leo ni siku tena nyingine njema ambayo Bwana ametujalia, nami naamini kuna mambo mazuri ambayo tunaenda kuyasikiliza, ambayo yatatusaidia, yatatujenga, yatatuimarisha. Kumbuka tu kwamba vipindi vya Neema na Kweli vimetengenezwa makususi kwa ajili ya kujenga imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, kukupatia maarifa yatakayokufanya ufikiri kama mwana wa Mungu, ili wewe uweze kuzungumza na kutenda kama mwana wa Mungu, yani Yesu Kristo. Zingatia kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, na kwa sababu hiyo basi tumejikita katika kuimarisha imani yako wewe ili maisha yako ya kila siku yawe ni maisha ambayo yanampendeza Mungu. Tuko na somo jipya ambalo tulianza katika kipindi kilichopita, linaitwa Neema ya Kustawi, Neema ya Kustawi. Na tumeangalia mambo mengi tu mazuri, na leo hii tutaendelea kuangalia. Lakini zingatia, kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo fanya maamuzi, amua kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Asante kwa ajili ya wote ambao wamekuwa wakihamasisha wengine kusikiliza vipindi vya Neema na Kweli, wengine kufuatilia kwa njia ya Facebook, kufuatilia kwenye YouTube pamoja na podcast. Kazi yenu ni njema, mnadhihirisha kwa vitendo kwamba kweli ninyi ni wanafunzi wa Kristo, na mimi nina furaha sana. Na tukiendelea kwa kasi hii, basi tuna uwezo wa kuleta mageuzi makubwa sana katika kanisa la Tanzania na nchi ya Tanzania kwa ujumla. Kwa maana ustawi wa watu siku zote ndio kiini na nini mapenzi ya Mungu juu ya watu wake. Kwa sababu binadamu Mungu ndiye aliwaumba, hawajaumbwa na kitu kingine chochote ama na mtu mwingine yeyote, bali wameumbwa na Mungu. Hivyo asanteni sana kwa kazi yenu iliyo njema, na kwa pamoja tunaleta tofauti katika jamii yetu. Asante pia kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakituma shuhuda kwa yale mambo ambayo Bwana Yesu amewatendea kupitia vipindi hivi vya Neema na Kweli. Shuhuda zenu ni njema, zinatia moyo, zinatujenga sisi wenyewe ambao tunawahudumia, lakini pia tunapowashirikisha na wengine pia nao wanafurahi. Na wale wengine ambao wamekuwa ni partners wa vipindi vya Neema na Kweli, ambao wanasupport vipindi vya Neema na Kweli kwa fedha, nao wanapopata taarifa nzuri kama hizo za watu waliookoka, watu waliopona, inawatia moyo, inawafurahisha. Basi hakika shauku yao ya kuendelea kusapoti vipindi vya Neema na Kweli inaongezeka, na hivyo kueneza ufalme wa Mungu. Zingatia tu kwamba pia tarehe 18 hadi tarehe 22 tutakuwa tuna semina pale Arusha. Semina itakayokuwa ikijikita zaidi katika habari ya matunda ya kazi ya msalaba, kile ambacho Bwana Yesu amefanya. Na safari hii inategemea mageuzi makubwa kabisa. Tunategemea kuleta ufunuo wa kina kabisa, lakini pia tunategemea kukuhudumia kupitia kweli ya Yesu Kristo pamoja na nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo safari hii ni super kabisa, yani ni special kabisa. Kwa hiyo popote pale ulipo, fanya maandalizi ufike Arusha. Kama ni mtu wa kuomba ruksa kazini, omba ruksa kazini. Maana yake kumbuka tunaanza siku ya Alhamisi mpaka siku ya Jumatatu. Kwa hiyo unaweza ukaomba likizo kama siku 4 hivi, siku 2 kabla ya Pasaka na siku 2 baada ya Pasaka, na ukawa umebadilisha mwelekeo wa maisha yako moja kwa moja. Sikiliza, inalipa kuwekeza. Jifunze kuwekeza. Mimi kilichonifikisha hapa ni kuwekeza kwenda kwenye mafundisho na seminars kama hizi. Wakati mwingine ilikuwa inanilazimu nasafiri kwenda nje ya nchi na natumia hela nyingi tu kwenda kwenye kuhudhuria mafundisho kama haya. Kwa hiyo na yamenitoa, sijawahi kuona nimepoteza hata siku moja. Hivyo basi nakusubiri Arusha kwa shauku. Piga simu waambie ndugu zako, jamaa na marafiki walioko Arusha, lakini piga simu kwa namba zetu useme kwamba mimi nitahudhuria, ili na sisi tujue tukuweke kwenye listi ya watu ambao watahudhuria, na kwa maana hiyo kuendelea kukuhabarisha, kukupa taarifa kadri siku zinavyokaribia. Basi moja kwa moja tuende kwenye somo letu. Somo letu linaitwa Neema ya Kustawi, Neema ya Kustawi. Na jana tulianza kwa kusoma mstari wa Yeremia 29 mstari wa 11, Yeremia 29:11, ambao anasema, maana nayajua mawazo ninayoyawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nikakwambia neno anavyosema mawazo ya amani, neno amani ni neno la Kiebrania linalosema shalom. Shalom maana yake ni kwamba kwa Kwa Kiingereza wanasema ni peace. Hii shalom inamaanisha nothing missing, nothing broken, kwamba hakuna kilichopungua wala hakuna kilichoharibika. Kwa hiyo mawazo ya Mungu juu ya kwako wewe unayenisikiliza ni kwamba Mungu anasema nataka uwe na maisha ambayo hayajapungukiwa na kitu chochote, wala maisha ambayo hamna kitu chochote kilichoharibika. Tuko sawa sawa? Na anasema sio mawazo ya maovu. Kwa unapopitia changamoto, unapopitia mambo mabaya, umepitia makandamizo, umepitia I don't know, maisha yako yamekuwa duni, chakula kinakusumbua, sijui fedha zinakusumbua, sijui kitu gani, sio Mungu anayekupitisha. Sio Mungu anayekupitisha. Unapita huko kwa sababu kuna maarifa hujayapata, na mawazo ya Mungu ni wewe uwe katika maisha ya ustawi. Ukisoma kwenye tafsiri ya neno, Biblia tafsiri ya neno, sikia anavyosema kuhusu huo mstari Yeremia 29:11. Anasema hivi, haleluya. Anasema, kwa maana ninajua mipango nilionayo kwa ajili yenu, asema Bwana, ni mipango ya kuwafanikisha na wala si ya kuwadhuru, ni mipango ya kuwapa tumaini katika siku zijazo. Kwa anasema Mungu anasema mawazo nilionayo ni, ama mipango nilionayo ni mipango ya kuwafanikisha. Mipango ya kuwafanikisha. Mungu rafiki anataka wewe ufanikiwe. Mungu anataka wewe ustawi. Sasa tupige hatua leo hii, tuende kwenye waraka wa pili wa Yohana, tuone hayo mawazo ambayo Mungu anatuwazia ama hayo mipango ambayo Mungu ametengeneza. Waraka wa tatu wa Yohana, mlango wa kwanza, in fact ina mlango mmoja tu. Waraka wa tatu wa Yohana, mlango wa kwanza, nitaanza mstari wa kwanza hadi wa pili. Anasema, mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli. Kwa maneno mengine salamu, kwamba ameandika barua. Anasema salamu mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli. Angalia ule mstari wa pili anavyosema. Anasema hivi, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako inavyofanikiwavyo. Nitarudia tena, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Sasa kuna kitu nataka tukirekebishe kidogo hapa. Ili neno anaposema roho yako, actually tafsiri wameikosea, sio roho, ni nafsi. Na nitakusomea kwenye lugha ya Kiingereza ili usikie anavyosema. Kwenye lugha ya Kiingereza nikisoma kwa mfano New King James Version anasema hivi, beloved, I pray that you may prosper in all things and be in health just as your soul prospers. Kwa hiyo badala ya neno roho, kata hapo andika neno nafsi. Sawa? Lakini pia anaposema ufanikiwe, tafsiri nyingine napenda wametafsiri wao wanasema ustawi. Wanasema ustawi. Kwa mfano hapa nimekusomea kwenye New King James hapa anasema ustawi. Ngoja tuangalie kwenye NIV anasema nini? Anasema tuiachie hivyo hivyo. Kwa hiyo anasema mpenzi, naomba ufanikiwe, ninaomba ustawi. Kwa hiyo turudi pale, anasema mpenzi, naomba ufanikiwe na kustawi katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile nafsi yako ifanikiwavyo na kustawi. Si nimechanganya maneno mawili hapo, kufanikiwa na kustawi. Maana yake ndio tafsiri nyingi za Biblia hasa za Kiingereza zinatumia hilo neno kufanikiwa na kustawi. Kwa hiyo nitarudia tena. Kwa hiyo mawazo anayokuwazia Mungu, mawazo ambayo Mungu anayo juu yako rafiki, ni mawazo haya. Anasema anataka wewe ufanikiwe anataka wewe ufanikiwe na kustawi katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile nafsi yako inavyofanikiwa na kustawi. Sijui kama unasikia hichi kitu anachokizungumza rafiki hapa. Sasa nitarudi hapo. Sasa nitasoma mstari wa pili mpaka ule mstari wa 4. Mstari wa pili mpaka wa 4 anasema hivi: mpenzi, naomba ufanikiwe na kustawi katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile nafsi yako ifanikiwavyo na kustawi. 3, maana nalifurahi mno walipokuja ndugu na kuishuhudia kweli yako, kama uendavyo katika kweli. Sina furaha iliyo kuu kuliko hii, kusikia ya kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Si, anasema Gayo, kitakachokufanya wewe ufanikiwe na kustawi katika maeneo yote ya maisha yako na kuwa na afya Kama vile nafsi yako inavyofanikiwa na kustawi ni kwa sababu ya moja, wewe kuijua kweli, na mbili, kuenenda katika hiyo kweli. Ndicho ambacho anamwambia hapa. Anasema kilichonifurahisha mpaka natamka haya mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako ni kwa sababu nimesikia wewe umeipokea kweli. Kweli iko ndani mwako, kwamba wewe unaijua kweli na kwamba unaenenda katika hiyo kweli. Sasa kabla ya kuanza kuchambua hichi hapa, nataka turudi mahali kidogo, tuwe tukaangalia Bwana Yesu alisema nini kuhusu kweli, afu tarudi hapa. Twende kwenye Injili ya Yohana mlango wa 8. Yohana 8, tutaanza 31 hadi 32. Yohana 8 31 hadi 32. Anasema hivi, Bwana Yesu anasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Sasa ule mstari wa 32 kuna tafsiri kidogo haijawekwa vizuri. Anaposema tena mtaifahamu kweli, neno pale sio kufahamu, neno sahihi litakiwa kujua, kwamba tena mtaijua kweli nayo hiyo kweli itawaweka huru. Sasa unasema mwalimu, ina tofauti gani kati ya kufahamu kweli na kuijua kweli? Si neno linalotumika kujua kwenye mtizamo wa Kiebrania lina maana ya ndani zaidi. Tunasema deeper meaning, ina maana ya ndani ya kina. Maana yake ni kujua, ni kama vile anasema Adamu akamjua Eva ama Abraham akamjua Sara. Si, kwa hiyo sio swala la juu juu tu. Maana yake ni kwamba wewe unaijua kweli na kweli na kujua wewe, na kwa pamoja mnakuwa na muingiliano kati ya wewe na kweli, kweli na kuingilia wewe na wewe unaingilia kweli. Kwa hiyo mnaunganika, mnakuwa kitu kimoja. Kwa maana wengine wanasema kwa lugha ya Kiingereza tunatumia nasema unakuwa na intercourse with truth, kwamba unakuwa na muingiliano na hiyo kweli, kwamba kweli inakujua na wewe unaijua. Kama vile ambavyo anasema Abrahamu akamjua Sara ama Adamu akamjua Eva. Sasa angalia anavyosema Bwana Yesu, anasema basi Bwana Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini. Leo hii tungeweza kusema kwamba anazungumza na watu wote ambao wamemwamini, watu wote ambao wamemkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Anasema ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Sasa kumbuka katika Yohana 17:17 Bwana Yesu anasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Sasa angalia kitu hichi, anasema hivi, haleluya. Anasema namna hii, anasema kwamba ni kweli niliyoijua na kweli ambayo nimeiruhusu katika maisha yangu ikanijua, ndiyo kweli ambayo itaniweka huru. Kwa hiyo rafiki, kama una eneo lolote katika maisha yako umekwama, maana yake ni kwamba kuna kweli haujaijua. Na ndio maana vipindi vya Neema na Kweli vinakuja kwako kila siku ili kukuletea hii kweli, ili wewe uweze kuijua hii kweli. Anasema mtaijua kweli na hiyo kweli ulioijua ndio itakayokuweka huru. Kwa hiyo tungeweza kwenda kinyume nyume tukasema hivi, kama kuna eneo ambalo mimi sijawekwa huru ni kwa sababu sijaijua kweli. Na sababu iliyonifanya mimi nisiijue kweli ni kwa sababu sijawa mwanafunzi wa Kristo bado. Na sababu iliyonifanya mimi nisiwe mwanafunzi wa Kristo ni kwa sababu nimekataa kukaa katika neno la Kristo. Na kwa maana hiyo nimekataa kukaa katika neno la Kristo kwa sababu gani? Kwa sababu nimekataa kumwamini Yesu. Sijui kama unaona jinsi huo mtiririko unavyoenda rafiki. Ngoja nirudie tena. Kama kuna eneo sina uhuru, labda nasumbuliwa na madeni, labda nasumbuliwa na magonjwa, labda nasumbuliwa na maradhi, labda nasumbuliwa na umaskini, labda sijui nasumbuliwa na laana. Anasema Bwana Yesu anasema sababu haujawa huru ni kwa sababu haujaijua kweli. Na kilichosababisha wewe usijue kweli ni kwa sababu umekataa kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na kilichokufanya ukatae kuwa mwanafunzi wa Kristo ni kwa sababu umekataa kukaa katika kweli, umekataa kukaa katika neno la Kristo. Na kilichokufanya ukatae kukaa katika neno la Kristo ni kwa sababu umekataa kumwamini. Na ndio maana mafundisho ya Neema na Kweli anasema yanakusaidia wewe uwe mwanafunzi wa Kristo. Ili nini? Ili uweze kuijua kweli na uweze kuwa huru. Kwa hiyo kuombewa tu rafiki haitoshi. Wewe usipojua kweli huwezi ukatoka kwenye vifungo. Si pepo atafukuzwa, ataondoka, utajisikia huru masaa ama siku mbili tatu, alafu atarudi tena. Kwa nini? Kwa sababu Bwana Yesu alisema, ukisoma kwenye Mathayo 12 na kwenye Luka 11, Bwana Yesu anasema pepo mchafu anapomtoka mtu Anatakwenda na kutafuta mahali palipo pakavu. Akikosa anasema nitarudi kwenye nyumba yangu ya zamani. Alafu anasema akija akakuta imesafishwa, imekuwa safi, iko tupu, anakwenda anachukua wenzake walio wabaya saba, wenzake saba walio wabaya kuliko yeye. Alafu wanakuja wote kwa pamoja wanakaa ndani ya huyu mtu. Bwana Yesu anasema hali ya huyu mtu inakuwa mbaya kuliko ilivyokuwa hapo mwanzo. Ndio maana nasikitika sana napoona umati wa watu unakimbilia kwenda kwenye makanisa ama mikutano. Kwa mfano mimi tuko Dar es Salaam hapa, na hapa Dar es Salaam tunakwenda kwa watumishi wanatesa kwa wakati. Kwa hiyo sasa hivi utakuta labda ni mtumishi fulani, tumie labda mtumishi A ndo anaonekana ana upako. Kwa hiyo wanakwenda watu wa kila aina, na wanachotafuta ni kwamba waombewe, wafukuzwe pepo, wafukuzwe nini. Problem ni kwamba hawa watu wanakwenda labda wanaombewa, wanafukuzwa pepo, ama wanapewa maji sijui ya kwenda kunywa, ama wanapewa mafuta ya kwenda kujipaka, ama wanaambiwa wanakanyaga mafuta na kadhalika. Yote ni njema, yote ni katika kusaidia watu, sijui kanielewa vibaya. Lakini shida ni kwamba hawa watu pepo linaondoka, lakini baada ya hapo hawa watu hawakai chini wafundishwe. Na matokeo yake ni kwamba hawa watu wakishaondoka pale, kweli pepo ameondoka, lakini huyo pepo alivyoondoka kufuatana na, nisome mstari, maana tusome mstari hii, watu wengine wanasema bwana, unajua huyu jamaa bwana kama anatunga tunga hapa. Siko hapa kutunga. Tena kwenye Mathayo 12. Mathayo 12 tuanze mstari wa 43. Sikia Bwana Yesu anavyosema. Anasema pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Alafu husema nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Hata akija aiona tupu, imefagiwa na kupambwa. Mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine 7 walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya. Sijui kama unaona hiyo sentence rafiki, kwamba anazungumza pepo akitoka anakwenda anatafuta nchi kavu ama sehemu isiyokuwa na maji, alafu akikosa anasema nitarudi kule nilikotoka, alafu anaenda anachukua wenzake wanakuja, hali ya huyu mtu inakuwa mbaya kuliko ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo maana yake nini? Nazungumza kwamba watu wanaokimbilia kwenye mikutano Dar es Salaam tunaona wakina mama kibao wamevaa na madela, wako na kanga zao, wanakwenda kwenye mikutano. Lakini kwa bahati mbaya sana, na hawa watumishi hawaelezi watu ukweli saa nyingine. Hawaambii watu kwamba ukitaka kuendelea kuwa huru ni muhimu ukampokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Usipompokea Yesu Kristo na usipopokea kweli yake ndani mwako, kweli unaipokea ndani. Kweli ni nani? Kumbuka Yesu anasema mimi ndio njia, kweli na uzima. Yohana 14:6, mimi ndio njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Kwa hiyo tunapozungumzia kweli, tunazungumza pia kumpokea Yesu katika sura ya hiyo kweli. Kwa hiyo kama hujapokea hiyo kweli, maana yake ni kwamba pale panakuwa tupu. Kwa hiyo huyu pepo ataenda atakusanya wenzake wabaya 7, watarudi. Kwa hiyo nataka upige picha hii. Kama mtu alikuwa na mapepo 100, alafu mapepo 100 yakatoka yakaenda akatafuta nchi kavu yakakosa. Kwa mfano nafahamu kusema kwenye Marko 5 yule jamaa alikuwa anaitwa Wagerasi, alikuwa na mapepo zaidi legion ni mapepo zaidi ya 6,000. Kwa hiyo naona fuatana na maelezo ya Bwana Yesu, wakosa sehemu kavu, wanasema tutarudi kwenye nyumba ya zamani. Wakikuta iko tupu, ili wasije wakangolewe tena, wanaenda kutafuta washikaji zao 7 7. Kwa hiyo kama una mapepo 6,000 wakaenda kutafuta 7 7, ngoma inakuwa na ngapi? Unakuwa na mapepo 42,000. Kwa hiyo tunachosema nini? Unatakiwa uijue kweli. Ndio maana kule Yohana Mbatizaji, Mtume Yohana anamwambia tena kwenye waraka wa 3 wa Yohana. Waraka wa 3 wa Yohana anasema mpenzi, mlango wa kwanza ule mstari wa 2 anasema mpenzi, naomba ufanikiwe na kustawi katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile nafsi yako inavyofanikiwa na kustawi. Maana nalifurahi mno walipokuja ndugu na kuishuhudia kweli yako, kama uendavyo katika kweli. Sina furaha iliyo kuu kuliko hii, kusikia ya kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Kwa hiyo unatakiwa uijue. Kwa hiyo ndio anasema usikimbilie tu kwenda kuombewa rafiki.
Kaombewe, lakini hakikisha pia unaijua kweli kuhusiana na hilo eneo linalokusumbua. Ndio maana hapa tunafundishana. Sasa tunapofundishana watu wengine wanasema mimi nataka tu niende nikawekewe mkono. No, no, no. Yes, mkono utawekewa. Kama unataka nikuwekee mkono njoo Arusha kwenye semina. Utakula upako wa kutosha. Lakini na kweli pia lazima uweze kuipokea. Kwa sababu kweli ndio itakayosababisha mafanikio na ustawi kutenda kazi ndani mwetu. Sasa kumbuka, kweli haitembei yenyewe. Hii kweli haitembei yenyewe. Kweli inapacha mwenzake, si ndio? Kweli inapacha mwenzake. Na pacha mwenzake ni nani? Twende Yohana 1:17 nikuonyeshe. Injili ya Yohana mlango wa kwanza mstari wa 17. Anasema hivi. Ama tuanze mstari wa 14 kwanza, alafu tutaruka tenda wa 17. Anasema mstari wa 14 anasema hivi: naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa hiyo anasema Yesu ambaye ni neno akafanyika kuwa mwili, amejaa neema na kweli. Alafu anasema katika ule mstari wa 16, kwa kuwa katika utimilifu wake, yani Yesu Kristo, sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. 17, kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Kwa hiyo mafanikio na ustawi tutapata kupitia neema na kweli, ama unaweza ukatafuta kupitia torati ya Musa. Uamuzi ni wa kwako rafiki. You see? Kumbuka Yohana anawaambia Gayo kwamba naomba ufanikiwe na kustawi katika maeneo yote na kuwa na afya kama nafsi yako inavyofanya nini? Inavyofanikiwa na kustawi. Sasa anamwambia hivyo kwa sababu amesikia Gayo anaenenda katika kweli, lakini kweli haienende yenyewe, kweli inaenenda na neema. Kwa hiyo na neema tunafahamu Yohana 1:17 panasema torati ilikuja kwa mkono wa Musa, bali neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Kwa hiyo neema na kweli huwa vinaenda sambamba siku zote. Huwezi ukachukua neema bila kuchukua kweli, na huwezi ukachukua kweli bila kuchukua neema, kwa sababu kweli ya Mungu iko juu mno. Ili uweze kuishi kwenye uhalisia wa hiyo kweli unahitaji kuwezeshwa na neema. Kwa hiyo uamuzi ni wa kwako. Ustawi wako na mafanikio yako vinaweza vikaja kupitia neema na kweli, ama ukaamua kutafuta ustawi na mafanikio kupitia juhudi binafsi ama kupitia matendo ya sheria ambayo yanatokana na torati ya Musa. Kumbuka, maisha ya neema na kweli tunaishi kwa imani. Maisha ya torati tunaishi kwa juhudi binafsi, kwamba nafanya, natumia nguvu zangu na msuli wangu bila kumtegemea Roho wa Mungu. Sasa uamuzi ni wa kwako. Unataka kipi? Unataka kumtegemea Roho wa Mungu kwa maana ya maisha ya neema kupitia imani, ama unataka kufanya juhudi binafsi, msuli binafsi, pasipo kupitia nini? Pasipo kupitia neema, kupitia torati ya Musa. Kwa hiyo uamuzi ni wa kwako rafiki. Lakini mawazo anayokuwazia Mungu ni kwamba anataka wewe ufanikiwe na kustawi katika maeneo yote ya maisha yako na kuwa na afya kama vile ambavyo nafsi yako inafanikiwa na kustawi. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeamua kukaa katika neema na kweli. Tuko sawa rafiki? Hayo ndo mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Hayo ndo mawazo ya Mungu juu ya maisha yako. Sasa uamuzi ni wa kwako. Unaamua nini? Kuishi chini ya torati ama kuishi chini ya neema? Uamuzi ni wa kwako. Kuishi chini ya torati utumie juhudi binafsi, uvuje jasho na msuli, ama kuishi chini ya neema utumie imani na kurithi kila kitu kilicho cha kwako kwa sababu ya kumpokea Yesu Kristo. Uamuzi ni wa kwako, na muda umetuishia rafiki.
Kama unatafakari kuwa partner Mwalimu Huruma Gadi na kumuunga mkono kwa kusapoti vipindi hivi vya Neema na Kweli, piga simu namba 0764500242 au 0673500242 au 0789500242. Nitarudia 0764500242 au 0673500242 au 0789500242. Mapato yote yatatumika kulipia gharama za maandalizi na urushwaji wa vipindi vya Neema na Kweli kupitia redio na television.
Baada ya hayo mapumziko mafupi rafiki, na kama umenisikiliza ukasema ala, kumbe mawazo ya Mungu juu ya maisha yangu ni mimi nifanikiwe na kustawi katika maeneo yote ya maisha yangu na kuwa na afya kama nafsi yangu inavyofanikiwa na kustawi. Unasema mimi nataka hayo maisha. Hatua ya kwanza kabisa kama nilivyokuonyesha, unaweza ukapata kupitia haya maisha, ukapata kupitia neema na kweli. Lakini neema na kweli unaipata kupitia Yesu Kristo. Kwa hatua ya kwanza ni kumkaribisha Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hivyo fanya maombi yafuatayo kutoka katika vilindi vya moyo wako. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini kwa moyo wangu wote Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani ili mimi niokoke na dhambi zangu ziondolewe. Kisha akafufuka mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, karibu katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mstawishaji, mwezeshaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi na kupa hongera na kukaribisha katika familia ya Mungu. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo ili tufurahi pamoja na wewe, lakini pia tuweze kukaa katika maombi kwa ajili yako wewe. Roho wa Yesu Kristo akulinde, neema yake ikukuze. Mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo.